Gilly Bonny Online TV.
Tuje kwenye mchakato wa wabunge sasa, mambo yamekuwa moto sana.
Sasa kwenye mchakato wa wabunge bana, watu 10,367, na nimesema mwendelezo wa kukubalika kwa chama chetu. Kitu ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi, siku ya jana na juzi tulikuwa na mchakato wa kura za maoni. Na katika mchakato wa kura za maoni pale, katiba yetu inasema ibara ya 61 kwamba ule ni mchakato wa awali wa kura za maoni. Unatupatia picha, lakini pia tumefungua kipindi hiki kwamba wote wanaogombea, wanaoomba dhamana waje, tuwape nafasi waonane na viongozi, wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo, mkutano mkuu wa wilaya, wazungumze mbele yao kama sehemu ya kufahamika, lakini kama sehemu ya kuomba kwa unyenyekevu dhamana kwa watu hao. Na imefanyika vizuri. Tulikuwa tuna jimbo kama Kawe, walikuwa watu 170, wajumbe wako 400 kama na 90 hivi, na wote tuliwapa nafasi wakaomba kwa maana hiyo, na majimbo mengine mengi tu. Na baada ya hapo, kuanzia siku ya kesho na kesho kutwa vitaanza kuketi vikao. Nikizungumzia kwa maana ya ubunge, kuna ubunge wa jimbo, kuna ubunge wa viti maalum.
Maalum.
Sasa tukisema ubunge wa jimbo, baada ya kura za maoni jana na juzi, itaketi kamati ya siasa ya wilaya, itajadili majina yote bila kuacha hata moja.
Naam.
Halafu wataweka mapendekezo kwa majina matatu, kwamba hawa wapendekezwe, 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 na sababu wanatoa.
Naam.
Kisha tunakwenda kamati ya siasa ya mkoa, nayo ni hii kabla ya tarehe 30.
Naam.
Na wale watajadili majina yote. Kama wanawiana na kamati ya siasa ya wilaya, watasema wale wale waliopendekezwa na wilaya, basi hao hao na wao wamewapendekeza. Lakini wana haki pia kusema hapana, sisi tumempendekeza mwingine, huyu alimpendekeza wilaya, hapana, kwa sababu wana taarifa za maadili na mambo kama hayo. Baada ya pale tutaletewa viongozi watendaji wa chama taifa, sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa, na sisi tutapitia. Tuna taarifa nyingi zaidi ambazo ni za usalama na maadili, na chama kina intelijensia kubwa sana na imejengwa na kuwa madhubuti. Tumekuwa tukifuatilia mienendo ya wagombea hawa kwa muda mrefu, kwa hiyo taarifa zao tunazo, na sisi tutasema bwana, huyu anastahili, huyu anastahili, ila huyu hastahili, na dhambi zake ni kama ifuatavyo. Baada ya hapo tutakwenda kwenye kamati kuu. Kamati kuu itajadili, halafu baada ya hapo itapeleka kwenye halmashauri kuu. Kwenye halmashauri kuu, na mwenyekiti ni ndugu Magufuli pale, watapiga kura kuchagua jina moja ambayo mtu huyo atakuwa sasa ndio mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi katika ugombea wa ubunge katika majimbo yote.
Katika majimbo yote sasa.
Viti maalum wataanza hapa kwa mfano Umoja wa Wanawake wa Tanzania, kutakuwa kuna mikutano ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ngazi ya mkoa. Pale watapiga kura wote ambao wameomba kupata dhamana hiyo, kwa maana hiyo wanaita viti maalum katika ngazi ya mkoa. Tofauti na awali, tunasema kipindi hiki baada ya kura zile kukamilika, bado majina yataletwa kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa mazingatio, na tuangalie mtu ambaye hatoshiriki kikamilifu kwenye kampeni hatopewa dhamana ya ubunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. Ila kwenye udiwani tumefanya kitu naweza kusema cha kimageuzi, kitu kikubwa kidogo, kwa maana ya zamani ukizungumzia mkutano mkuu wa kata una wajumbe wake wanafahamika, lakini hekima ya ndugu Magufuli na vikao wakasema ili tuongeze wigo wa kidemokrasia, watu ambao wana uhusiano wa karibu na wananchi wetu ni wenye viti wa mashina, mabalozi. Kwa sasa mabalozi wamekuwa sehemu ya mikutano mikuu ya kata, na itahusika kusema nani atakuwa mgombea udiwani kwa nafasi ya ugombea udiwani wa kata, kwa maana ya huku bara, lakini kule Zanzibar wanaita wadi. Pia kamati ya siasa ya kata itajadili, itaweka mapendekezo.
Naam.
Kamati ya siasa ya wilaya itajadili, itaweka mapendekezo. Kamati ya siasa ya mkoa itajadili, itaweka mapendekezo. Kisha hatimaye halmashauri kuu ya mkoa itafanya uteuzi wa mwisho wa kuhusu nani mwana CCM atasimama kwa dhamana ya ugombea au kupeperusha bendera kwa tiketi ya CCM.
Turudi hapo kwenye wabunge, kwenye mchakato ambapo kura za maoni hizi zitapelekwa kamati ya siasa ya wilaya na kisha zitaelekea kamati ya siasa ya mkoa na kisha itapelekwa juu zaidi.
Ndio. Mkoa. Ndio.
Ni vigezo gani vitatizamwa? Na wapo watu huko wanatazama, wengine wanasema sehemu fulani kulikuwa na hili, sehemu fulani kulikuwa na hili. Mmesema mmeweka utaratibu ambao mnachunguza uadilifu.
Sana.
Ni vitu gani ambavyo mnavitazama baada ya hapo? Na wengine wanajua ndio matokeo hivyo imeshatoka imekwenda.
Hapana. Moja, tunasema ziko sifa za msingi za kiongozi kwenye chama chetu. Ukisoma kwenye chama chetu hapa kwenye katiba, Itaeleza kuhusu sifa za kiongozi. Sifa ya kwanza, awe mtu aliyetosheka, asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, awe anapenda kueneza matunda ya uhuru kwa wananchi. Sifa ya tatu, awe na sifa zingine zilizowekwa kwenye kanuni. Sasa kanuni ndio hii hapa.
Naam.
Wanasema awe mwana CCM asitiliwa shaka katika eneo lake, mwadilifu na anayekubalika na wananchi kwa jumla. Ndio maana kama ni diwani, mabalozi wanajua zaidi nani anakubalika nani hakubaliki. Inaendelea nasema awe na sifa zinazotakiwa na katiba ya nchi. Unapogombea ubunge, katiba inasema sifa zipi unaweza kuvuka, lazima iendane na katiba.
Kwa lazima ilandane na katiba.
Awe anakubali kwa dhati imani, malengo na madhumuni ya sera ya CCM. Sisi ni wajamaa, kwa lazima huyo mgombea tunayempeleka mbele awe anaiishi imani yetu na itikadi yetu ya ujamaa na kujitegemea, na asiwe na mashaka kwenye kusimamia jambo hilo. Lakini awe anashiriki vikao vya chama, awe mtu mkweli, mkweli kabisa, si mtu mwongo mwongo. Awe mtu mwaminifu, mwenye tabia na mwenendo safi kwa jamii. Awe mpenda maendeleo, mbunifu. Tunataka siku hizi mbunge wetu awe analeta mawazo mbalimbali, wanazungumza na wananchi, wanabadilishana mawazo. Na ndio maana tukasema kipindi tunataka mbunge akishachaguliwa ashughulike kutatua kero na changamoto za watu wetu. Lakini pia ukisoma hapo tumeweka na kula zile sifa za watu wa Afrika Mashariki na tumeweka sifa zingine ambazo mtu anatakiwa zizingatiwe kwa maana hiyo. Lakini kwa ufupi tunataka mtu ambaye ni mtumishi kweli wa watu. Unajua awamu hii ya tano ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli tumebadilisha kitu anaita mtindo wa kiuongozi. Kiingereza wanasema leadership style. Leadership style ziko nyingi, unaweza kuwa autocrat, unapeleka watu tu, unaweza kuwa wewe ni democratic leader, unaweza kuwa laissez faire, unaachia watu kila kitu. Lakini mtindo ambao tumeuchukua chini ya ndugu Magufuli katika uongozi wa awamu ya tano ni unasema ni servant leadership style, yani uongozi wa kiutumishi, kwamba sisi tumepewa tu dhamana hii kuwatumikia Watanzania. Na ndio maana kwenye Chama cha Mapinduzi uongozi huu wa awamu ya tano tumezuia viongozi wa CCM kuitwa waheshimiwa, kwa sababu sisi ni watumishi, tumetumwa kuhudumu katika Chama cha Mapinduzi, na kwa maana hiyo sisi na serikali yetu ni watumishi hakika wa umma. Na ndio maana tukimsikiliza ndugu Magufuli anayaishi mambo haya, tunasikia mnitume, nitawatumikia, sitawaangusha, nitakuwa mnyenyekevu. Na kwa hakika ndio maana hata ile hofu ya kwamba CCM itammeza, sisi kimsingi sisi tumenyooshwa kwenye chama hiki kwa mujibu wa katiba tu hivi sasa hivi. Usione uzito hauongezeki, ni kwa sababu kwa kweli kuna misingi ambayo tunaishi ambayo imeturejeshea heshima kubwa sana kwa umma wa Tanzania.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kipindi ni Mizani. Tuko na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, tukitizama namna ambavyo chama chenyewe kinavyojitafsiri katika mchakato wa kuwapata wagombea wake kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 siku ya Jumatano katika taifa la Tanzania. Ndugu Polepole, turudi hapo tutizame namna ambavyo itikadi inazungumzwa kwamba ni imani na namna ambavyo inafuatwa. Mnawezaje katika mchakato huu kufuatilia mtu ambaye anajua itikadi ni imani na imani ni utumishi, na kutofautisha mtu ambaye amekuja anatafuta ajira na kichwani kule kuna visababu fulani vya fedha na tamaa fulani zinazomsukuma? Kwa namna gani hili mtalitazama katika mchakato ili kuwapata watu ambao wanaweza wakamtafsiri John Pombe Magufuli katika yale ambayo yameonyesha miaka mitano na kutengeneza mitano mingine ambayo mwisho wa siku taifa la Tanzania liweze kufika kama anavyosema yeye mwenyewe, tumechelewa mno?
Na ndio maana tuliruhusu, haijalishi watu wamejitokeza wengi kiasi gani, wapewe nafasi wakazungumze mbele ya watu. Ule mchakato ulikuwa muhimu sana. Moja, kungamua. Mtu anapozungumza ndio unaona maneno yake, alafu tunayalinganisha na matendo yake. Lakini mbili, mtu anapozungumza unamwona kabisa huyu si mwenzetu, kwa sababu kwa kauli zake huoni zinarandana na ama usawa wa binadamu ama kuthamini utu ama ujamaa na kujitegemea, na kwamba lazima sisi tuwe taifa tunalojitegemea, taifa huru na tunaishi maisha hayo, na ndio inawezesha tuwe sisi taifa huru na watu ambao tuna haki wakati wote. Kwa hiyo itikadi kwetu hawa wagombea waliochukua, na ndio maana tunawapitia kwenye mchakato mrefu sana. Kwa mfano huyu kila aliyeomba dhamana akachukua fomu, tumetengeneza wasifu wake, tumetengeneza wasifu wake wa kichama, tumetengeneza wasifu wake wa kiweledi.
Kwa tunasema huyu tumtizame kichama ni nani, amehudumu vipi kwenye chama chetu. Si lazima anaweza kuwa kiongozi, lakini ameshiriki vipi kwenye ujenzi wa chama chetu, ndani ya chama au nje ya chama, ndani ya jamii. Halafu tunamtazama huyu ni amesoma, amesoma nini? Yuko juu ya viwango vilivyosemwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, usomi wake unawezesha sera za chama chetu kusukumwa mbele zaidi? Lakini tunaenda mbele zaidi. Hapa kwenye masharti ya wanachama, ukienda kwenye ibara ya 8, kuna mambo yanasemwa hapa ambayo nayo tunayazingatia sana, na ningesii sana kipindi chote hiki wanachama hawa ambao wameomba dhamana waendelee kuwa wanyenyekevu na watiifu sana. Ibara ya 8 ya katiba inazungumzia masharti ya wanachama. Sharti la kwanza la mwanachama wa CCM, ambao pia hiyo inakuwa sehemu ya sifa za kiongozi anayeomba dhamana, awe mtu anayeheshimu watu.
Maamuzi sasa.
Unapoomba kuwa kiongozi mwakilishi, wewe ni mwakilishi, wewe ni mhamasishaji, wewe ni kiongozi kwenye eneo lile umechaguliwa na wananchi. Wewe unatakiwa ushughulike na utatuzi wa kero na shida zao masaa 24, tukuone katika eneo lile. Unajua tunatakiwa tujifunze kwa Rais Magufuli. Angeweza kuwa amesafiri mara nyingi sana kwenda Ulaya, Marekani, mashariki ya mbali, lakini kahangaika na sie kipindi chake chote. Kama kasafiri, alikwenda Afrika Kusini hapa, na kwa sababu tuna sababu za kindugu, akaenda Malawi pale sababu za kindugu, Zambia hapo undugu, Kenya, Namibia kule undugu pia, unajua.
Kaenda Namibia.
Lakini hapa amekaa na sisi wakati wote. Kwa tunataka kuona mtu fulani ambaye anayeheshimu watu, anaishi nao. Sio wewe unautazama uongozi wetu ukiukamata tu hivi unaanza kutembea mabega juu kama dereva wa trekta. Hilo jambo halikubaliki. Lakini jambo lingine, ukienda kwenye ibara ile ya hiyo hiyo ibara ya 8, ibara ndogo ya 6 inasema wakati wote awe ni mfano wa tabia nzuri.
Naam.
Sasa hivi tuna zile kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu ya mzee Mangula ile, unasikia mzee wa mafaili yule. Aisee, watu wanatizamwa saizi.
Naam.
Alalalala. Nasema mtu anatafuta uongozi ajitafakari sana. Mwenyekiti aliyokusema kipindi fulani, ajitafakari sana. Hiyo tochi inapigwa kwa watu saizi. Mimi nawahuzunikia sana wale ambao wameingia huko kubahatisha. Inasema wakati wote ni mfano wa tabia nzuri. Fikiria tunatizama tabia nzuri kwa vitendo vyake na kauli yake. Kwa kama wewe ni mtu wa kupiga piga tu maneno yasiyokuwa na maneno ya mzaha na nini, hatutaki viongozi wa namna hiyo. Tunataka viongozi wanyenyekevu. Anasema kuwa mwaminifu na kutokuwa mlevi. Ndugu, hatujakataza mtu kunywa, hatujakataza mtu kunywa, lakini walevi hawana nafasi kwenye chama chetu, na hasa inapokuja kwenye uongozi.
Naam, kwenye chama.
Tuache mambo haya kwenye vyama vingine kule wao taratibu huwa ni mtihani, lakini kwenye chama chetu hii misingi tutaizingatia tunapopata viongozi.
Naam. Turudi hapo, jambo ambalo lilizaa falsafa ya mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Sawa sawa.
Imezua sana, lakini tuzungumze kwenye falsafa yenyewe. Ni kama watu wengine walipewa nafasi watumikie, wameporomoa hizo nafasi wakaenda kwenye nafasi nyingine, na kwenye kura za maoni watu walikuwa wakichukua matokeo na kuyarudisha. Lakini tutazame mtafanya nini hapa kwenye hilo, mtasimamia hayo na ni kwa namna gani mtatumia hatua hii kujifunza na kuwatengeneza wana CCM kuelewa kwamba ili ufike namba 5 lazima upite moja, ufaulu kwenye moja, upite kwenye mbili, ili ukifika kwenye 5 uweze kutumikia katika mawanda mapana. Hili likoje?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.